Sana. Kwa majina mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, President ya vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Asanteni sana, mimi ni tutam hadi chini ya kitanda. Nimeingia hapa leo nikapata watu hapa. Nimepata Kalasinga amesimama hapa na rungu ya Masai. Anasema ati one term. My friend, Kalasinga mwenye kuna ID inatoshana na kitabu ya 32 pages. Pia kwa hapa Kenya anasema one term. Tuache hiyo mchezo hapa. Tuache hiyo mchezo. Na mimi naambia William Samoei Ruto, picha ya huyo jamaa nakuletea. Ukisharudi chukua hiyo mtu peleka Kapedo. Yes. Nimemuona sura. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia, nataka kutoa oda hapa. Hii mambo ya kupea watu wengine wenye si wa Kenya wanakuja kuongelea Kenya na wajui shida yetu. Mr. Speaker, hiyo mambo ni mabaya sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Oh, sawa sawa. Kuja useme hapa, kuja useme hapa. Aya nyamazeni. Aya nyamazeni. Unasema aje?
Barack Obama alikuwa wenu, babu ni wetu.
Babu ni?
Ni muhindi kama mimi. Amemaliza.
Hiyo mimi sijasema. Order, order. Mr. Speaker. Oh, nani order? Oya order. Oya nani kuja uongee kama unataka kuongea. Hebu nyamaza. Hebu nyamaza. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi singekuja kwa hii bunge. Oya nani Kiduru kidogo tu.
Simuoda bwana, mnyamaze mtu aongee.
Nani oya kupia nafasi bwana.
Huyu ana agenda.
Oya.
Wewe unaingilia bunge ka? Lakini huyu ana agenda hata si Mkenya.
Hey.
Hata hajui kama inaendelea hapa.
Bwana Ken, ongea, ongea.
Sasa niongee na watu wananiheko hivi.
Wewe ongea, huna agenda, endelea tu.
Wewe bwana, huyu goons atoke hapo bwana. Oya.
Pigeni kelele, nataka niwapee direction.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa, endelea.
Aya, order, order, order.
Pauline Njoroge.
Mr. Speaker, mimi singekuja hapa leo.
Pauline Njoroge.
Kitu imenileta hapa, nimepigiwa simu na watu wa Citizen, watu wa Royal Media, nikuje ni respond maneno hapa. Hati wasichana wengine wenye wanatoka hapa juu, hapa kwa koti kubwa hapa, hawa wenye wanakaa kama bata hawa, ati wanatusi watu wa Jacaranda, watusi wa Jaluo. Hawa wasichana wawili, Pauline Njoroge na mwingine hapa anaitwa nani?
Abizwe.
Huyo Binzwen.
Bad.
Hao wenye wako na matako sita sita hawa. Pauline Njoroge, wachana wa Jaluo wenye matako imewachana. Na mimi nataka nikuambie kwanza, wachana wa Jaluo, wasichana wetu huwezi linganisha na wasichana Wakikuyu. Msichana Mjaluo, suruali ya msichana Mjaluo ni dera ya msichana Mkikuyu. Wachana na Wajaluo kabisa, venye matako zimewachana. Unatusi Wajaluo ati watu wa Jacaranda. Na nyinyi pia Wakikuyu sasa wamefungua bunge pale Githurai 45. Jamaa mwanaume anaitwa Wanjoki. Ako na matako sita. Ako pale nini Githurai 45. Alafu wewe unatusi Wajaluo wa Jacaranda ati wanakaa vumbi. Wachana na Wajaluo venye matako zimewachana. Wachana na Wajaluo. Wasichana Wajaluo huwezi linganisha wasichana wa Kikuyu. Msichana Mluya huwezi linganisha na msichana Mkikuyu. Suruali ya msichana Mluya ni kanzu ya msichana ya Mkikuyu. Suruali ya msichana Mjaluo ni dera ya wasichana wa Kikuyu. Kwa hivyo heshimu Wajaluo venye unaheshimu suruali ya mama yako, huwezi toa kwa mvua hata kama inanyeshewa. Heshimu watu wa Jacaranda. Sisi tuko hapa hatujawahi kuomba pesa. Na uheshimu Orengo. Huyo Orengo ni Mjaluo wetu. Msiteze Jaluo yetu hapo. Orengo si ndio tumetuma hapo kwa one time. Sifuna si ndio tumetuma. Akuja sanye usuru yetu ya mmetoroka nayo. Mumeenda na hapo juu. Mimi nataka kuambia Sifuna, Wacha kuchukua Uhuru kuchukua pesa ya Wabukusu wenye wametoka mjengo pale Bungoma. Enda pale Mlima Kenya. Pesa yetu imepotelea pale. Wametuuzia dawa ya mende, sumu ya panya miaka mingi. Enda chukua pesa yetu pale. Wacha kunyang'anya Waluhya huku. Mimi nataka kuambia mapasta wote wa hii Kenya, ukina Pastor Ezekiel, Pastor War, endeni mjenge kanisa Mount Kenya. Wakikuyu watoe sadaka. Hiyo sadaka mpeleke Nyanza. Pauline Njoroge, wewe kama mimi Mjaluo, hata kama nitatumia pesa ngapi, lazima nikukule. Lazima. Ndio uheshimu Jaluo. Na mimi nikikuzalisha nipate mtoto yangu umepea jina Wanjoki, utajua kwa umbwa nini. Mtoto yangu aitwa Ochieng na asijui hiyo lugha ya More ya Garege. Omodhe ne omodhe, waru ne waru. Hiyo lugha hiyo hiyo okego nego oke hiyo. Heshimu watu wa Jacaranda. Unakasiri, unatusi watu wa Jacaranda, na watu wa Jacaranda hapa ndio wanasupport huyo mtu wenu wa koti kubwa. Huyo mtu wenu mwenye anafunga msipi inakaa kama ya kuvuta lori. Huyo mtu wenu mwenye anavaa koti inakaa kama bata. Huyo mtu wenu kiuno yake inakaa kama mahindi nusu gunia. Si ni sisi ndio si watu hapa ndio wanamsupport. Mimi nataka kuambia watu wetu wa Jacaranda, Songa Songa, Kidero Jasuba, Oria Tibim, Nuru Okanga. Mimi nataka niwaambie, Kikuyu asipokutumia pesa tusi yeye. Mimi ndio najua kudili na Kikuyu. Kikuyu ukitaka kufanyia kitu mzuri hapa, unampiga hapa. Kikuyu ni kama wapogo. Ukimpiga hapa anakimbia anakuja hapa. Kama mnataka Kikuyu apigie Sifuna, my friend, ambia William Samoei Ruto ama nani Orengo aende pale Muthurwa. Aseme mimi nilikuwa president, waru inanuka hapa, hii soko nitatoa hapa nipeleke Othaya. Tutoe Matiang'i pia aende Gikomba. Aseme mimi mkinipigia president nitatoa hii manguo ya maiti hapa nipeleke Mount Kenya huko nini Nyeri. Ndio watatoroka warudi wapigie nani. Sisi tumeshajua kudili na Wakikuyu. Tutawatusi tukiwafukuza hivi mpaka mtastukia tu mmepigia Oburu Odinga.
Ule alitusi Raila.
Hatutaki mchezo. Wewe mwenye ulitusi Raila anaitwa nani? Jenzi Badi. Wewe ulitusi Raila. Raila akakufa. Hatunafikiri sasa ati unafikiri sasa umefurahi sana. Ati Raila ameanguka AU, wewe unacheka. Na unavaa suruali ya mtoto. Pandi ya mtoto. Utajua kwa umba ni enja. Alafu unaenda Homa Bay. Watu wa Homa Bay, tongozeni huo mtu. Kula epe twin saba. Mimi sitaki na upeka swende. Hatutaki mchezo wa Kikuyu hapo. Mkijaribu kutusi watu wa Jacaranda hapa, mtajua kwa umbwa ni nyinyi.
Sawa sawa.